Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, japo tumemaliza kwa matokeo yasiyo ya kufurahisha ama matokeo yasiyo ya kuridhisha, matokeo ya kuumiza, lakini hatuna budi kuyapokea kwa sababu ni matokeo ya timu ya mpira na ni matokeo unapocheza na timu kubwa mithili ya Al Ahly. Hayakuwa aina ya matokeo ambayo tulijipanga nayo ama tuliyatarajia kwa namna ambavyo tumefanya maandalizi na namna ambavyo tulikuwa tuko sawasawa kwenye idara zote, tuliamini ya kwamba leo tunakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Kila kitu kilikuwa kiko upande wetu, maandalizi babu kubwa alifanyika, lakini kwa bahati mbaya sana kosa moja ambalo tulilifanya wakaweza kutuadhibu na wao kupata bao moja. Ni katika siku ambayo tumepoteza mchezo Simba Sports Club tukiwa bora kweli kweli. Tumetawala sehemu kubwa ya mchezo, tulikuwa na ubora kwa dakika zote 90. Ni sisi ambao tumemiliki mpira kwa dakika nyingi, ni sisi ambao tumefika kwa mpinzani mara nyingi zaidi, ni sisi ambao tulikuwa na hatari zaidi kwenye lango la mpinzani, na ni sisi ambao tumetengeneza nafasi nyingi kweli kweli katika mchezo wa leo. Lakini ni sisi ndio ambao tumepoteza nafasi nyingi katika mchezo wa leo. Kazi ya mwalimu ni kuwafundisha wachezaji kutengeneza nafasi. Kitu hicho kimefanyika kwa asilimia kubwa, zaidi ya nafasi 10 zimetengenezwa katika mchezo wa leo, lakini kwa bahati mbaya nafasi zote ambazo zimetengenezwa hatukuweza kutumia hata nafasi moja. Maana yake ni kwamba hatukuwa vizuri katika eneo la ushambuliaji. Yote kwa yote ni matokeo mabaya, tena mabaya sana, lakini si matokeo ambayo sisi yanatunyima usingizi ama sisi yanatukatisha tamaa. Kama Simba tunachoamini ya kwamba we still have a chance katika mechi ya marudiano, na ujasiri huu wa kusema kwamba tunao nafasi katika mechi ya marudiano ni kutokana na ubora tuliokuwa nao katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba katika mechi ya marudiano yatakwenda kurekebisha sehemu kubwa ya makosa ambayo tumeyafanya ili tuwe bora zaidi. Na eneo pekee ambalo tunakwenda kulifanyia kazi ni eneo la ushambuliaji, ambapo tunaamini Mwalimu Benchikha atakuwa na zaidi ya siku 5 hapo ya kufanya marekebisho katika eneo hilo, ili katika mechi ya marudiano kila nafasi ambayo tunaipata tuweze kuitumia. Sisi kama Simba tunaamini ya dhati ya kwamba bado tunayo nafasi ya kusonga mbele, pamoja na kupoteza leo, lakini hatujakata tamaa. Bado tunaendelea na vita, tunaendelea na mapambano. Al Ahly huyu anafungika popote pale. Tumekosa kumfunga nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, lakini tunaamini tukiweza kwenda kukoma naye vilivyo pale Cairo. Na pale Cairo sisi hatuna ugeni napo. Kwenye michuano ya African Football League tuliweza kupata bao pale, wakachomoa wao, ngoma ikawa sare. Kwa hiyo tunao uwezo katika mechi ya tarehe 5, mechi ya marudiano, tukaenda pale Cairo tukasimamisha shilingi na mnyama akapata matokeo.
Hofu imeanza kutawala kwa nyuso za mashabiki wa Simba wakihofia pengine labda ikawa ina ugumu kwenda kupindua meza katika dimba la ugenini. Ahadi ni ipi kwa tukiona leo walikuwa wanautaka haswa mchezo na wamejitokeza kwa wingi sana, semaje?
Yes, ugumu upo wa kupindua matokeo kwa sababu hapo namzungumzia Al Ahly. Na Simba hatujawahi kupoteza robo finali nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Ndio maana unaona watu wanakuwa na hofu. Lakini hii ndio Simba bora ambao sisi tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka hivi karibuni. Na ndio maana tunasema ya kwamba hii ngoma bado haijamalizika. Tunakwenda Cairo kwenda kuhangaika nao. Yes, makosa ambayo tumeyafanya tunakwenda kuyafanyia kazi. Na ukiangalia katika mchezo wa leo mpinzani wetu amepata nafasi moja na ameweza kunufaika nao nafasi hiyo. Sisi tumepata nafasi nyingi, hatukuweza kutumia nafasi hizo. Maana yake kazi kubwa hapa iliyobaki ni kwenda kufanya maboresho, ni kwa namna gani tunaweza kutumia nafasi kama hizo. Ndio maana nasema kwamba imani yetu bado ni kubwa ya kwamba nafasi ya kufanya vizuri tunayo. Tunaondoka hapa Dar es Salaam tunakwenda Cairo. Tunakwenda Cairo tukiamini ya kwamba lolote linawezekana, aidha sisi ama wao, lakini hii vita bado mbichi kweli kweli.
Sawa.
Msemaji, pengine tumeona National Ahly wameweza kuja hapa na baadhi ya mashabiki wao, pengine kuna utaratibu wote ambao Simba mtauandaa kuelekea Cairo na mashabiki pengine?
Ya, tumetangaza tangu wiki iliyopita na mashabiki kadhaa wamejitokeza na kulipia kwa ajili ya kwenda katika mchezo huo. Kwa hiyo tutaondoka hapa na baadhi ya mashabiki, lakini kule kule Cairo wapo Watanzania wengi ambao ni mashabiki wa Simba. Tunataraji kwenda kuungana nao kwa ajili ya kuisapoti Simba yao.
Ndio. Tumezungumzia nafasi ambazo Simba Sports kwa leo imetengeneza takriban nafasi 10 na mpinzani ametengeneza moja, lakini ameitumia vizuri. Shida ni nini? Wapo wanaizungumzia pengine mbinu ya mwalimu Benchikha siku ya leo ya kuanzisha namba 9 ambayo si zoefu Sadio Kanouté tumemwona leo, pengine ikawa sababu ya kupoteza mchezo huu na kutomalizia vizuri nafasi.
Nani ameanza, nani amepangwa, nani amecheza nafasi gani, inabaki kuwa ni kazi ya mwalimu Benchikha. Sisi tuna imani na mwalimu Benchikha, hata akiamua Ayubu Lakred acheze mshambuliaji, ni yeye mwalimu ndiye ambaye amejiridhisha kwamba hiyo nafasi inamfaa Ayubu kwa siku husika. Tunaheshimu ambacho mwalimu anakifanya na tunamsapoti kile ambacho mwalimu anakifanya, na hilo wala halikuwa nafasi kwenye football. Kufunga goli ni final product, lakini kuna kazi kubwa ambayo inafanyika hapa, ambayo inafanyika zaidi katika uwanja wa mazoezi, nayo ni kutengeneza nafasi. Leo tumeona nafasi nyingi zimetengenezwa. Kilichokosekana ni namna ya kutumia nafasi hizo ili mnyama aweze kunufaika. Kwa hiyo nani kacheza namba 9, nani kacheza namba ngapi, yote inakuwa haina tija kwa sababu malengo yamefanikiwa ya kutawala mchezo, ya kutengeneza nafasi. Kutumia nafasi ndiyo kitu pekee ambacho kimekosekana hii leo.
Ahmed, kuelekea mchezo huu kulikuwa kunaimbwa wimbo wa uzalendo kwa timu zote mbili. Tumeona baadhi ya viongozi wa Young Africans katika mchezo huu leo. Vipi tutarajie wewe ama viongozi wa Simba wakiwepo kwa kutazama mchezo wa kesho?
Ni utashi wa mtu, ni muda wa mtu. Kwa hiyo yoyote ambaye ataamua kuja katika mchezo wa kesho ni matakwa yake binafsi, alazimishwi na mtu wala hakuna ulazima wowote, yani ni yeye mwenyewe na matakwa.
Semaji sisi tumejitokeza leo.
Bana, mimi nataka nikaangalie mechi fulani, ni ruksa.
Wewe utakuwepo?
Mimi sitokuwepo.
Kwa nini wakati mheshimiwa akasema uzalendo mbele bwana, jambo la kitaifa?
Ninatarajia Mungu akitujalia, kesho tutasafirisha maiti za mashabiki wetu ambao wamefariki kwenye ajali.
Ndio. Poleni.
Kwa hiyo tunafanya mipango hapa kesho tuweze kusafiri na miili kwenda kuzika Mbeya. Kwa hiyo nitakuwa kwenye jukumu hilo zaidi.